Moto ulioteketeza shule ya msingi ya Wanja N Kim mtaani Buruburu Phase 2 jana mwendo wa saa 1 jioni hivi uliwagutua wazazi, walimu na wanafunzi kwa pamoja, huku moto huo ukisababisha uharibifu mkubwa na kukatiza shughuli za kawaida katika shule hiyo ya kibinafsi. Na kuamkia leo, wazazi waliojawa na hofu wakafululiza hadi shule hiyo ya mseto. Hasara kubwa ambayo shule hiyo imekumbana nayo ikionekana wazi, kwani moto huo ulianzia kwenye bweni moja la wavulana na kuenea hadi madarasani, na lalama zikielekezewa mazima moto kwa chelewa chelewa zao.
Yeah, it's so unfortunate they came, they didn't have enough water, so they had to go to Buruburu police station hydrant to get some water.
Janet Mumbua na mwanawe Faith Mwende aliye katika darasa la 8 wanahofia hatima yao, kwani wengi katika darasa la 8 wamepoteza vitabu vyao.
Nilikuwa na vitabu vingi ambavyo nilikuwa natumia kuvidurusu, lakini sasa kwa sababu ya moto vyote vimeangamia.
My greatest fear is the notes she had written, notes she has to refer from the book she had written. It's really bad.
Kiini cha moto huu bado hakijabainika wazi, lakini lililo dhahiri ni kuwa mikakati ya dharura itahitajika kubuniwa ili kuwanusuru wanafunzi, hususan wale wa darasa la 8 wanaotarajia kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu. Inahofiwa huenda hitilafu ya stima ndio chanzo cha moto huo, madai yaliyopingwa na Cyrus Njenga kutoka kampuni ya KPLC aliyefika humo na kusema lawama si kwa upande wao.
Stima iko sambamba na hakuna, the fire was not electric, our meters are intact, our equipments are intact.
Afueni ni kuwa hakuna aliyepoteza maisha yake au kukumbana na majeraha, lakini usalama wa wanafunzi hasa katika shule za mabweni ni jambo linalostahili kupewa kipaumbele ili kulinda wanafunzi. Carol Nderi, KTN Leo.